Mamkubwa mimi itakuwa.
Wewe ndo mama mkubwa.
Lakini yeye mamkubwa, hapa tuangalie umri.
Ndo mama mkubwa uje wewe.
Yeye wa kwanza, mimi wa pili.
Wewe mama mkubwa, wewe mama mdogo.
Ama nimekuwa mama mdogo.
Okay, aka comment pale like tunakupenda mama yetu wa kambo. Yeah. Ile ilikuwaje? Ulichukuliaje?
Nilichukuliaje ile siku au nilichukuliaje?
Ile comment, kwa sababu watu wanaamini kwamba nyinyi watu wawili hamko sawa. Ukuona mpaka anakuja ana comment kwenye post yako, si kitu cha kawaida. Wewe ulichukuliaje?
Mimi sijawahi kuwa tofauti na yeye. Yaani sijawahi kuwa na ugomvi na yeye. Kwa sababu uzuri ni kwamba mimi na yeye hatujawahi kugombea kitu chochote. Hata huyu sikumkuta kwake. Nilimkuta tu chini ya mti huko nikamuinua nikaanza upya. Sijui umeelewa. Kwa hiyo ni embe ambalo lilikuwa limeanguka halina mwenyewe. Kwa hiyo hata alivyokuja comment pale, mimi binafsi either awe alicomment kwa maana au kwa maana zile ambazo labda Instagram wanatafsiri kwamba alicomment vibaya, lakini kwangu mimi I'm happy. Natamani siku moja ifike awe sawa, aone maisha ya kawaida, kwa sababu mwisho wa siku maisha ni lazima yaendelee. Aliyokuwa jana sio lazima awe leo. Alafu mwisho wa siku Aaliyah ni ndugu yake Nono. Yani iwe isiwe, yani siku moja watakutana. Tuwepo duniani, tusiwepo duniani, ila wale watu watakutana. Sasa natengeneza nini? Kwa hiyo mimi siko kwenye harakati za kugombania mimi, niko kwenye harakati za kugombania undugu wa Aaliyah na Nono.
Aunty Ezekiel na Ruby kwa mara nyingine tena wameanza bato yao, jambo ambalo limepelekea hata mashabiki katika mitandao kuanza kusema kwamba nyinyi tuambieni tu ukweli, kama mna kibiashara cha familia huwa mnakifanya. Kwa nini kila baada ya miezi kadhaa mnaanza kutukanana, kurushiana maneno fulani ambayo yanakuwa sio mazuri? Na kwa sasa hivi Ruby ameamua kumpigia sehemu ambayo ina trend kwa Aunty Ezekiel sasa hivi baada ya kutengeneza shape kwenda Uturuki kutengeneza shape yake. Kwa hiyo Ruby anasema kwamba hatuwezi kuwa na urafiki au na undugu na watu ambao wamejaza maboksi kwenye miili yao. Unafahamu kwamba Aunty Ezekiel ameongeza idadi katika wale mastaa ambao wamekwenda Uturuki kutengeneza shape yao. Kwa hiyo Ruby alivyoona Aunty Ezekiel kama anamchokoza chokoza akasema we ni ZAMWAMWA. Tunajua ZAMWAMWA ni mtu fulani ambaye 50 rasi 50 majnuni, akili zake haziko timamu. Sasa baada ya Ruby kuweza kutoa maneno hayo, Aunty Ezekiel pia ameamua kumjibu akasema kwamba mimi sina muda wa kulumbana na wewe, labda kama utakuwa una ngoma unataka kutoa, mimi niko tayari kukubusti, kwa sababu ukipata riziki atakuwa amepata mtoto wa Kusa ambaye ni Aaliyah, ila sina muda na wewe mti mkavu. Kuna mengi yanaendelea huko, na hii imekuja baada ya interview ya Aunty Ezekiel pamoja na Kusa. Kusa pamoja na Aunty Ezekiel walifanya interview, big shout out to Wasafi. Walipokuwa wakifanya interview wakaulizwa, kuna siku Aunty Ezekiel alimposti mtoto wa Kusa ambaye amezaa na Ruby ambaye ni Aaliyah pamoja na mtoto wake Nono. Baada ya kuposti vile, Ruby alienda kudrop comment kwenye ile posti ya Aunty Ezekiel akasema, asante mama yetu wa kambo, tunakupenda. Si unafahamu kwamba Ruby na Kusa wana mtoto na sasa hivi Kusa ni mume wa Aunty Ezekiel. Kwa hiyo Aunty anakuwa mama wa kambo wa mtoto wa Ruby. Kwa hiyo Ruby alimshukuru. Sasa mwandishi akamuuliza, uliichukuliaje ile comment? Kwa sababu tunaona nyinyi hamko sawa, mmekuwa mkitukanana, mkirushiana madongo nini. Aunty akasema, jamani, mimi sina ugomvi na Ruby, labda kama yeye ndo hayuko sawa na mimi, ila mimi niko sawa na yeye kwa sababu sioni cha kulumbana naye. Ambacho mimi huwa napambania ni watoto wetu, kwa sababu hata iweje Aaliyah na Nono ni ndugu tu. Sisi tuondoke kwenye dunia hii tu, tayari tumeshafariki, sijui tuwe wapi, wale siku moja watakao watazungumza kama kaka na dada. Yaani tupige chini huwa garagaza, wale ni ndugu tu, hakitobadilisha chochote. Kwa hiyo kulumbana kwetu sisi kunakuwa kunaleta picha mbaya kwa watoto wetu, kwa sababu watakuwa wataona. Kwa hiyo aunty yeye alisema huwa halumbani na Ruby kwenye kutukanana au kwenye nia mbaya, ila huwa anapigania haki ya watoto wao waweze kupatana, waweze kuelewana, wasitengwe. So baada ya kujibu vile, na aunty akasema yeye anawapenda, anampenda Ruby pamoja na mtoto. Ruby akaenda kujibu pale pale kwenye page ya Wasafi. Alicomment akasema kwamba undugu kazi, uzazi heka heka. Kwa maboksi yale hatutaki shobo na ZAMWAMWA sie, life is lit. Kwamba undugu ni kazi, ila uzazi ni heka heka kwa kweli. Kwa maboksi yale alionayo Aunty Ezekiel mpaka ameenda Uturuki kujaza mshepu nini, hapana, hataki undugu naye wala hataki urafiki. Anasema hatutaki shobo na ZAMWAMWA. ZAMWAMWA ni neno ambalo mimi naonaga watu wengi wanalitumia kwa mtu fulani ambaye kidogo hayuko timamu kichwani. Unasikia, yule ni ZAMWAMWA.
Zimeponyoka kidogo, zimetoka. Yani mtu ambaye ni mwehu ni nani, akili zake haziko vizuri. Kwa hiyo Ruby ni kama namna fulani hivi ameamua kumtukana bi mdogo wake kwamba ni ZAMWAMWA. Kwa lile tusi likachukuliwa tofauti. Na hata niliona pia baadhi ya watu wakawa wanasema jamani, Ruby ameanza, mshikeni huko, kumekucha. Yani ni watu fulani ambao hani haipiti miezi wakaachana, kila mmoja akafanya mambo yake. Niliona hata comment ya Musa Kitali alisema hawa naona mambo yao kama yanaenda kuwa makubwa, BASATA na COSOTA tunaomba msaada wenu na bodi ya filamu ili waweze kuwaweka sawa, waweze kumaliza haya mambo. COSOTA inasimamia filamu and BASATA inasimamia muziki, ni sanaa kwa ujumla. Kwa hiyo wawaite na bodi ya filamu wajumuike waweze kumaliza tofauti zao, kwa sababu huyu kwenye filamu yupo kwenye muziki. Yaani ni kitu fulani ambacho kinakuwa kinachekesha kwa kweli. Ruby hakuishia pale, alikuja kuposti hii ni movie ambayo Aunty Ezekiel aliigiza zamani, akaposti ile movie akasema hii movie naipendaga mpaka kesho. Tena tulikuwaga tunaangalia kwenye banda la maboksi Tanga pale Majengo. Akawa ameandika vile. Kuna mtu mmoja akacomment akasema kwamba hapa ushamisi Kusa basi tu, kwa sababu kumchokonoa anti ni kwamba umemiss Kusa. Ruby ni kama vile hajataka kumove on kwa Kusa. Kusa huwa amzungumzie sana. Hata mara nyingi ukimpelekea mic kumzungumzia Kusa, anatoaga neno moja ambalo linafunga mjadala, hata huwezi kurudi kumuuliza swali kuhusu Ruby. Ila Ruby yeye amekuaga akiendelea, oh, mama yake Kusa mchawi, waliniroga, sijui walimfanyaje mtoto wangu, amenirudishia mtoto atembei, miguu sijui imekuwaje, kumfanya vibaya mtoto wangu. Yani kuhusu Kusa na familia Kusa, Ruby huwa anazungumza maneno fulani mazito mazito sana. Kwa hiyo hichi ambacho kinaendelea ndio maana tukasema huyu atakuwa amemiss Kusa. Hana lingine. Yaani ana kitu gani cha kusema kwamba labda yani anti kamkosea kujibu tu vile kwenye interview. Sasa sijajua labda pia kauli za anti zilikuwa sio nzuri kwa upande wa Ruby alivyozipokea. So baada ya Ruby kuweza kuposti video hiyo, ni movie ya zamani ya Aunty Ezekiel aliyoigiza, niliona pia Maimartha wa Jesse alienda kuiposti kwenye Instagram page yake. Sasa pale Maimartha alivyoposti ndipo ambapo anti alikuja kucomment. Maimartha aliandika, hakuna kitu spendi kama kuona wazazi wanalumbana. Swipe kuona movie aliyoigiza Aunty Ezekiel ambayo Ruby anaipenda kwelikweli. Nani Aunty Ezekiel akaenda kujibu pale kwa Maimartha kwamba analumbana na nani? Sijawahi lumbana naye. Atoe tu kama ana nyimbo, niko kwa ajili yake, akipata yeye kapata Alia. Maimartha akamjibu na kuelewa sana ndugu yangu. Yaani kwamba anti anachomaanisha yeye hana malumbano na Ruby. Yaani Ruby kama ana malumbano na anti, yeye kwa upande wake anasema kama ana wimbo alikuwa anataka booster, atoe tu, mimi nipo kwa ajili yake, kwa sababu na imani akipata yeye atakuwa amepata mtoto wa Kusa ambaye ni Alia. Kwa hiyo anti akaenda kujibu hivyo. So ni battle fulani ambayo inaendelea kwa sasa kwenye mitandao. Unaweza ukaacha mtazamo wako, unafikiria kitu gani kifanyike ili vuguvugu la watu liishe. Lakini pia wengine wanasema ni vizuri tu tunapata hata maneno mapya, wakirushiana hivi wakarushiana hivi, basi kwa wengine ni burudani kuona unajua zile oya oya. Kuna mshikaji wangu anasemaga oya oya, yani huyu kaongea hichi, huyu kaongea hichi, basi genge linachangamka. Kama palikuwa pamepoa basi panakuwa liti, msemo wa Ruby. Kwa hiyo sio mbaya kwa wengine wanaona hivyo. Sijajua kwa upande wako una comment gani? Acha mawazo yako sehemu ya comment, alafu tutapita nayo.
Mamkubwa mimi itakuwa.
Wewe ndo mama mkubwa.
Lakini yeye mamkubwa hapa tuangalie umri.
Mama mkubwa uje wewe.
Yeye wa kwanza, mimi wa pili.
Wewe mama mkubwa, wewe mama mdogo.
Ama nimekuwa mama mdogo.
Okay, aka comment pale like tunakupenda mama yetu wa kambo yeah. Ile ilikuwaje? Ulichukuliaje?
Nilichukuliaje ile siku au nilichukuliaje?
Ile comment, kwa sababu watu wanaamini kwamba nyinyi watu wawili hamko sawa. Ukiona mpaka anakuja ana comment kwenye post yako, si kitu cha kawaida. Wewe ulichukuliaje?
Mimi sijawahi kuwa tofauti na yeye. Yaani sijawahi kuwa na ugomvi na yeye. Kwa sababu uzuri ni kwamba mimi na yeye hatujawahi kugombea kitu chochote. Hata huyu sikumkuta kwake. Nilimkuta tu chini ya mti huko nikamuinua nikaanza upya. Sijui umeelewa. Kwa hiyo ni embe ambalo lilikuwa limeanguka halina mwenyewe. Kwa hiyo hata alivyokuja comment pale, mimi binafsi either awe alicomment kwa maana au kwa maana zile ambazo labda Instagram wanatafsiri kwamba alicomment vibaya, lakini kwangu mimi I'm happy. Natamani siku moja ifike awe sawa, aone maisha ya kawaida, kwa sababu mwisho wa siku maisha ni lazima yaendelee. Aliyokuwa jana sio lazima awe leo. Alafu mwisho wa siku Alia ni ndugu yake Nono. Yani iwe isiwe, yani siku moja watakutana. Tuwepo duniani, tusiwepo duniani, ila wale watu watakutana. Sasa natengeneza nini? Kwa hiyo mimi siko kwenye harakati za kugombania mimi.
Niko kwenye harakati za kugombania undugu wa Alia na Nono.